Ujue jinsi ya kuwaelewesha. Kwanza, kazi ya ulinzi na usalama sio ya jeshi la polisi, ni la jumuiya kwa ujumla wake, wananchi. Unamuelezea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotutaka, lakini sheria ya mwenendo wa makosa jinai inavyotutaka, lakini swala la ulinzi na usalama ni letu sote kwa pamoja, kila mtu analihitaji. Kwa hiyo huwezi kusema unavyotekeleza wewe unaisaidia jeshi la polisi. Hii ni kazi ya usalama, ni ya kila mmoja wetu. Lakini mwenyekiti na mtendaji, sheria local government, sheria namba 7 na namba 8 zote zinazungumzia swala la ulinzi na usalama, kwamba jukumu lenu kuhakikisha amani na utulivu unaimarika kwenye maeneo. Maana yake ni kuhakikisha wananchi wa mahali wanakuwa salama. Sasa kwa mazingira hayo, majukumu haya yanakuwa ni yetu sote. Kwa hiyo hamna mtu ambaye atachukua burden pap kwa polisi kata. Ah, sisi tulikuwa nafanya kazi yenu. Hapana, tulikuwa nafanya kazi ya umma, isipokuwa sisi tunakutana kwa ubia, kwa sababu jukumu la usalama ni la jeshi la polisi pamoja na serikali za mtaa, lakini pamoja na wananchi kwa ujumla wake. Imeeleweka hapo? Zie pia upo upekee wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu tunapozungumzia jeshi la polisi, wakati mwingine sio jeshi la polisi lote linakuwa limeharibika. Wapo watu wanafanya kazi zao kwa maadili, si wapo jamani? Lakini wapo wachache ambao wanalichafua jeshi la polisi kwa kufanya isivyo na maadili. Ila mimi nichukue tu hoja yako. Hii ni hoja ambayo inaweza ikawa na mashiko kwamba kuwepo na kitengo maalum ambacho kinaboresha mahusiano ndani ya jeshi. Umeona hiyo hoja? Ili yenyewe itakuwa inaangalia magepu yanayotokea kutokana na mahusiano ndani ya jeshi la polisi. Ndugu zetu hawa mawipi TPFnet wanao mtandao wa polisi wanawake. Ndio maana wewe ukimtendia vibaya WP na nini, likifika kule juu unakuta watu wanakushukia kwamba bwana kuna hiki WP kafanya hivi, WP labda anadaiwa ngono au anadaiwa hivi, yanafika. Ndio lengo la mtandao ule, kuboresha mambo yanayohusiana kwenye jenda hasa ya mawipi. Lakini yeye anasema tuhubiri upendo, kuwe na timu za kuhubiri upendo wa ndani. Hilo mimi naliona la msingi. Lakini ndugu yangu, lenki ambayo unaiendea wewe ni OCS na kuona, si ndio? Hata kama ni PJ utakuwa kwenye wilaya fulani, lakini wewe ni afisa ambaye unaweza kuzungumza na askari wowote wale. Kwa hiyo sasa tunatoka kule kwenye kulalamika, tunakwenda kwenye utekelezaji wa majukumu. Tuanzie pale ofisini kwetu. Kama mkuu wa kituo mimi ni namna gani ninajenga upendo, namna gani ninazungumza na askari wangu kuhusu utoaji wa huduma bora kwa sisi kwa sisi, namna gani ninajenga utoaji wa huduma bora kwa jamii. Kwa hiyo sisi ni kada ya viongozi, wewe ni kada ambaye unaingia kwenye uofisa sasa, hilo ulichukue. Na kama kiongozi unatakiwa uwe role model ili wale askari wako waige namna unavyotenda kazi. Sawa sawa jamani? Kwamba upendo unahitajika, lakini sisi kwa kada yenu nyinyi wakaguzi mnao wasaidizi wenu, watendeni mema ili na wao wawatendee mema wenzao, kwa sababu wewe kiongozi utakuwa umefuata haki. Anakuja kwako askari anahitaji, basi unachukua hatua nzuri. Okay, karibu 1 2 3, msaidie. Anatoka fulani, hebu mhudumie huyu, fanya hivi na hivi na hivi. Kwa kada yako utakuwa na power hiyo. OCS wewe uko juu zaidi. Ukimwona huyu anahitaji fulani, labda naomba likizo au nini, haraka pitisha maombi yake ya posho haraka. Lakini tuendelee kuhubiriana kuhusu kutenda kazi kwa nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndani ya jeshi la polisi.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la saba na baadaye kidato cha nne. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju.
004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la saba au baadaye kidato cha nne, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.